Tukaja mpaka kwa RC wa jiji la Mwanza, kwa maana Mheshimiwa Saidi Mtanda kujiondoa hivi sasa, akiwaambia wenye vinasaba na Simba, mzigo wenu mkifungwa msije mkaniona mimi kwamba Mtanda alihusika. Nyie si Simba babu, ongozeni ili jahazi. Tutarajie nini sasa katika mechi hapo kesho? Shabiki wa Yanga Omari Kisarazo yuko hapa, tumsikie kwa upande wake.
Nikinukuu nikifuatilia maneno ya mkuu wa mkoa, niseme tu zile perception zake na ni mtazamo wake, na mtazamo wake unaonekana ni mtazamo wa kiuoga.
Mitazamo.
Amekuwa muoga. Kwa sababu je, nikisema hivyo kama muoga kwa sababu gani?
Yeah, sure.
Anaonekana ana perception moja ambayo ipo ndani ya moyo wake, lakini hataki kuidhihirisha. Kuidhihirisha kwa sababu gani? Nikirudi nyuma kidogo kwenye mechi ya yeye dhidi ya Simba, alikuwa mtu wa mbele sana na mpaka alizua utata kwenye mazingira tofauti.
Yeah.
Sasa anaposema kwamba eti leo na mpaka kesho kwamba mechi ya Yanga dhidi ya Pamba yeye anajiondoa, na yeye kama kiongozi wa ule mkoa anakuwa na perception za uoga.
Yeah.
Perception zake za uoga na zinatia mashaka sasa. Kwa nini tu mechi hii ya Yanga yeye ndo ajitoe? Kwa nini hakujitoa mechi na Mashujaa, hakujitoa mechi na Namungo labda?
Yeah.
Kwa nini kajitoa mechi hii ya Yanga? Kuna perception anazificha ambazo baadaye zitakuja kumathiri. Kwa mimi binafsi sijaunga mkono mambo yake ambayo ameyafanya na amefanya kwa uoga, kwa professional yake au kuwa mkoa, na mtu kama mwanasiasa vitu vile havifai kuongea mbele za watu.
Makofi tafadhali.
Amejitia uoga mbele za watu.
Wewe ni shabiki wa Yanga, unasema amejitia uoga. Kwa hiyo kwenye mechi kwa maana RC yeye kwa kuwa ni kwa maana RC yeye japo ni shabiki wa Yanga pia anaiogopa Yanga.
Kwa mfano wa stara, kwa mfano ningekuwa mimi ndo mkuu wa mkoa, ningefanya kitu kimoja ambacho ningetumia tu akili.
Ndio.
Kwa sababu mimi kama mkuu wa mkoa, either ningefanya tu kitu kimoja, ningechukua jezi yangu ya Pamba, ningekuwa mstari wa mbele, lakini moyoni mwangu Mungu anajua kama mimi, either yeye anapodai yeye kwamba ni shabiki wa Yanga, lakini yeye kama kiongozi wa mambo yote pale ya kiserikali, yeye itakiwa yeye ndo awe mstari wa mbele, hata kama yeye ni shabiki wa Yanga, lakini pale alivyojitoa ameleta perception nyingine
Kipi?
Yaani mimi ningekuwa mamlaka yake ya teuzi kwa alichokifanya dhidi ya Simba, alivyojitoa dhidi ya Yanga, tayari hafai kuwa kiongozi, yani ningemtengua yule.
wote tayari hafai kuwa kiongozi professionally, yani professionally hafai kwa sababu
Haihusiani na uongozi wake, tunasema kimichezo. Kama ingetokea mimi ni mamlaka yake ya teuzi, alichokifanya kuwa mstari wa mbele dhidi ya Simba, alichokifanya dhidi ya Yanga, ni kiongozi ambaye hana misimamo juu ya mkoa wake na rasilimali zilizopo ndani ya mkoa wake kwenye mazingira yoyote.
Japo kwa upande wangu mtazamo ambao nauweka na Amazon pale nilizungumza kuhusu misingi ya hili taifa.
Ndio.
Kwa bahati mbaya sana hatuna kitu kinaitwa weledi. Yaani weledi ni kitu ambacho hakipo kwenye ligi yetu.
Yani kwenye nikajua unasema kwenye taifa.
Kwenye ligi yetu, kwenye mpira wetu, kwenye mpira wa nchi.
Nikwambia Wakanda unamaanisha nini?
No, sio kwenye taifa. No. Kwenye mpira wa nchi.
Utufafanulie vizuri.
Kwenye mpira wa nchi kitu kinaitwa weledi hakipo. Leo kujiweka pembeni kwa mkuu wa mkoa wa Mwanza, kwanza kabisa mimi nampongeza na naungana naye kwa sababu ya jambo moja. Hicho kitu kinachoitwa weledi hapa. Leo mkuu wa mkoa angekuwa sehemu ya Pamba ambayo either itapoteza mchezo ama Pamba ambayo katika hali ya kawaida tu ya kimpira mchezaji wa Pamba akafanya kosa, blame ya makosa ya mchezaji wa Pamba, blame ya kikosi ambacho atakipanga Fred Felix Minziro itamrejea yeye kwamba okay, timu naomba nimalize kwanza.
Kwani sasa hivi kutangaza yeye ndo hayupo?
Kwa sababu tumeshuhudia hapa affiliation ya moja kati ya viongozi wa Singida dhidi ya matokeo ya Yanga na Singida. Leo tunazungumza tofauti kabisa Yanga na Singida, yale matokeo ambayo waliyapata kutokana tu na affiliation ya mtu mmoja. Saidi Mtanda leo kujiweka pembeni kwenye ile essence ya weledi.
Lakini huyo mtu mwenye affiliation ametamka chochote hadharani, ndivyo inavyotakiwa kama kiongozi.
Sasa naomba essence ya weledi. Kwenye ngoja kwanza, kwenye sawa Elbo, kwenye ile essence ya Elbo, kosa mlioliweka nyie ni kwamba kwa nini ametangaza.
Baki kwenye ule msimamo unaotambulika kama namba moja.
Saidi Mtanda hata asingetangaza angejiweka pembeni.
Yes.
Mimi nampongeza kujiweka pembeni. Aidha ametangaza, ngoja kwanza nimalize.
Hawezi kujiweka pembeni Wakanda, unajiwekaje pembeni?
Naomba nimalize kwanza. Sawa, naomba nimalize kwanza. Kujiweka kwake pembeni kwamba chochote kitakachotokea dhidi ya Pamba sasa hivi kwenye hii tension iliyopo sasa hivi. Tension iliyopo sasa hivi kwenye ligi yetu, mindset ya watu wa Simba.
Wakanda ni mchezo.
Unakumbuka Simba aliandika andiko hapa. Andiko la Simba against Mtanda. Ilikuwa andiko la Simba against Pamba. Ilikuwa andiko la Simba against Saidi Mtanda.
Kwamba mkuu wa mkoa amesijui vurugu, mkuu wa mkoa amehamasisha vurugu kwenye mechi yao, mkuu wa mkoa sijui katuma maspai. Ile notion ambayo watu wa Simba wanayo, ile notion ambayo watu wa Simba waliiweka against Saidi Mtanda, ile kwa matokeo yoyote ambayo yasingekuwa favor ya Pamba, Saidi Mtanda kingemtoka kitu.
Na yeye alisemaje kwenye ile ya Simba?
Sasa kwa kubaki na
Alisimama kama mkuu wa ulinzi na
Na usalama.
usalama. Sasa pale
usalama, mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Mwanza. Kwenye hili kwa nini
kwenye hili
Ushabiki wake.
kawa mshabiki kwenye hili?
sasa tuje kwenye ulezi.
Kwa nini asingesimama kama mlezi na mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama?
Elbo, sawa, tuje kwenye ulezi wa Saidi Mtanda. Yes. Ulezi wa Saidi Mtanda unaweza ukaendelea kubaki pale pale hata kama akijitoa kwenye maandalizi ya mechi, kwamba nyie nawaachia timu, naombeni muiandae timu kwa ajili ya ushindi against Yanga. Mimi kutokuwa sehemu yenu haimaanishi nimewatenga. Mimi kutokuwa sehemu ya maandalizi haimaanishi Pamba naiweka pembeni. Naiweka Pamba pembeni kwa muda huu kwa maslahi yawezekana, au tunaweza labda for the sake of ile integrity ambayo, ama for the sake of image ambayo yeye angeiportray kama angekuwa ndani ya Pamba. Leo hii Pamba ikifungwa, Pamba ikitoa boko uwanjani, Fred Felix Minziro asipopata ushindi, tutarudi sasa bwana, haya sasa hakuna essence yoyote ya support kutoka, naomba nimalize.
Hakuwepo Mtanda.
Hapa hakuna essence yoyote ya support either kutoka kwa viongozi wa Yanga. Team imeandaliwa na viongozi wenye affiliation, let's say na Simba, ama team imeandaliwa na viongozi ambao hawaji associate na timu yoyote ile ligi kuu. Hawa walioandaa timu hii, kwa sababu hawana mapenzi directly na Yanga, wasingefanya kitu chochote cha kuisabotage Pamba. Lakini leo Mtanda akiwa sehemu ya maandalizi, sasa akiwa sehemu amna Pamba, inawezekana yeye Saidi Mtanda kubaki kuwa mwenyekiti wa kamati ya usalama.
Ambao wako chini ya mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama.
Inawezekana kwenye football ikawa ni part ndogo. Pale litakapotokea swala la usalama, Saidi Mtanda atarudi. Pale itakapotokea vurugu, Saidi Mtanda atakuwepo. Pale itakapotokea watu wamepigana uwanjani, Saidi Mtanda atakuwepo. Lakini Saidi Mtanda amejiweka wapi? Bwana, nendeni kambini, mimi kambini siji. Mwalimu andaa timu, mimi sitokuwepo. Ila utakapohitaji support ya mkuu wa mkoa, Mtanda hajajiweka pembeni.
Kwa Simba wamejisikia vizuri kwamba kwenye mechi yao alikuwepo kila sehemu.
Subiri, umesikia hapo?
Mashujaa kwenye mechi yao na Pamba alikuwepo kila sehemu.
Saidi Mtanda
Ila kwenye mechi ya Yanga, hii haina mlezi.
Elbo, hakuna evidence.
Hii nendeni kachezeni nyie. Kwamba timu zingine zote 15 za ligi kuu zimejisikia vizuri.
Elbo, hakuna evidence ya Saidi Mtanda against Simba alipanga kikosi. Hakuna evidence ya Saidi Mtanda kwamba alitangaza alipanga kikosi.
Ametangaza mwenyewe. Ametangaza mwenyewe kwamba sio kupanga.
Alitangaza alikuwepo kwenye mazoezi.
Ametangaza mwenyewe kwamba kwenye hili anajitoa.
No.
Manake zingine alikuwa 100%.
Kwenye hili kwamba ile 100% imepungua wapi? Ile 100% imepungua yeye kwenda kwenye maandalizi ya mchezo, kwa sababu pale ambapo yatatokea ya kutokea kutokana na image ambayo Saidi Mtanda sasa hivi anayo ni kwamba chochote kitakachotokea against Pamba, either kwa matokeo, either kwa boko, Saidi Mtanda hatahusishwa.
Kwa sasa hivi yani hatutamweka yani.
Kwa sababu gani? Akiwepo Pamba wakati wa boko, direct tutarudi.
Alichokisema Malik Salazo mimi nadhani ndio kilikuwa cha msingi.
Mkuu mlezi wa team ni support wa Yanga, mlezi.
Anakinga uzi wake wa Pamba.
Wakanda endapo
Umeelewa? Anakwenda uwanjani, anakuwa kimbele fronti kama ambavyo amekuwa kwenye mechi za timu zote zingine zilizokutana na Pamba.
Sasa hapo leo Pamba angefungwa Elbo, mtarudi nyie wenyewe hapa.
Angekuwa fronti tu.
Leo Pamba anafungwa na Young Africans.
kesho, sorry.
Kesho, yani mfano nasema ni mfano tu. Pamba anafungwa na Yanga hapa. Labda boko limetokea na mchezaji.
Haimondolei, haimondolei.
Moja kwa moja watu watamuassociate bana, hii timu kwa sababu tu mkuu wa mkoa Mtanda ni shabiki wa Yanga.
Haimondolei. Ndio maana sasa tumesema ni udhaifu wa kiongozi, kwa sababu kulaumiwa na kupongezwa ni sehemu ya uongozi.
Na hii si mara sasa Elbo leo
Kama kuna sehemu kakimbia lawama, manake hafai.
by the way, si mara ya kwanza mechi ya Simba, mechi ya Simba na Pamba, mechi ya Simba na Pamba, viongozi wote wenye association na Simba, viongozi wote wenye affiliation na Simba kwa timu ya Pamba likaa pembeni, timu ikaandaliwa na viongozi ambao hawana affiliation na Simba.
Ndio maana nimekwambia yes.
Kwa hiyo hii inawezekana ikarudi ni utamaduni wao kwamba pale ambapo kutokana na ile neno weledi kwamba sisi tunaamini, mimi leo nitakaa hapa nikiwa shabiki labda wa Singida, pale utakapocheza against Singida Black Stars yangu, mimi obviously mapenzi ya wale viongozi ambao wana affiliation na Simba hawakuwepo kwenye timu.
Kwa Wakanda mechi na Simba Mtanda hakuwepo, aliwaachia Simba.
Viongozi waliosimamia game ya Pamba against Simba hawakuwa na affiliation na Simba, walikuwa ni wa Yanga.
Sasa Wakanda, mimi natokea Mwanza. Ngoja nikwambie kitu, ngoja nikwambie.
Aboji, utakuja kutuambia hapo.